Kwa heri watu wote wa Bwana wangekuwa manabii, na kama Bwana angewatia roho yake. Kumbe yule kijana alivyokimbia kwa Yesu, kwa Musa, alitegemea Musa amrudishe, akawaambie nenda kawanyamazishe Medadi na Eldadi, wanyamazishe. Lakini jibu lake likawa kinyume, ni kwamba Musa anamwambia wache waendelee na waongezeke wengine zaidi kwa ajili ya kazi kama hii. Huku Yesu anaambiwa na Yohane katika somo la Injili ya leo,
Tamba na ngozi yako nyororo ukiwa na lotion ya Nivea Nourishing Cocoa.
ulitupe, ni afadhali kuingia katika ufalme wa Mungu una chongo kuliko kuwa na macho mawili na kutupwa Jehanamu, ambapo humo funza wao hafi wala moto hauzimiki. Neno la Bwana. Kwa sababu asiye kinyume chetu yu upande wetu. Maneno ya Yesu alikuwa akimwambia Yohane, ambaye alimwambia Yesu kwamba kuna mtu ambaye hafuatani nasi, yaani hatuko pamoja naye, lakini anatoa pepo. Kwa jibu la Yesu likawa ya kwamba huyu ambaye hatendi kinyume na sisi yuko pamoja nasi. Tutumia maneno ikiwa tunafanya tafakari katika Dominika ya leo ya 26 ya mwaka B. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kristo tumaini letu, mvua itapita. Naona tumepatwa na kiwewe kuhusiana na mvua. Hata hivyo mvua ni baraka. Tunaadhimisha leo Dominika ya 26 ya mwaka B.
Kama tumesikiliza vizuri masomo, somo la kwanza linalotoka kitabu cha Hesabu na somo hili la Injili ya Marko yanashabihiana kwa sababu somo lile la kwanza kutoka kitabu cha Hesabu sura ya 11 aya 25 hadi 29, kuna kijana mmoja alimfuata Musa akamwambia, kule kambini kuna watu wanafanya utabiri ambao hawako pamoja nasi. Lakini jibu la Musa akamwambia, ingekuwa heri watu wote wa Bwana wangekuwa manabii, na kama Bwana angewatia roho yake. Kumbe yule kijana alivyokimbia kwa Yesu, kwa Musa, alitegemea Musa amrudishe, akawaambia nenda kawanyamazishe Medadi na Eldadi, wanyamazishe. Lakini jibu lake likawa kinyume, ni kwamba Musa anamwambia wache waendelee na waongezeke wengine zaidi kwa ajili ya kazi kama hii. Huku Yesu anaambiwa na Yohane katika somo la Injili ya leo,
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, Brightness Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, Brightness
tuna karama mbalimbali, tuna uwezo mbalimbali. Hivyo tusijifanye sisi ndio tuna haki zaidi kwa Mungu na wale kwa sababu hawana karama hizi hawana haki kwa Mungu. Hapana. Yohane anataka awatenge hawa wasifanye matendo mazuri eti kwa sababu hawaambatani na wao, Yohane na Yesu. Huku Medadi na Eldadi wazuiwe. Sivyo hivyo. Tunakumbushwa hali halisi ya maisha yetu. Tunakumbushwa jinsi tulivyo. Kwa hiyo leo tutofautishe vigezo tunavyovitumia sisi na vigezo anavyotumia Mwenyezi Mungu. Hatutafuti usare, tunachotafuta ni umoja ndani ya maisha yetu. Kwa mfano, sisi tunaweza tukawa tuna jumuiya zetu na tunazo. Wengine hawaji kwenye jumuiya, tukawatenga. Inawezekana mwingine anashindwa kuja kwenye jumuiya kwa sababu ya maneno yetu yanayomkatisha tamaa.
Jumuiya kimsingi zipo kusema neno la Mungu, kuwafanya watu wamfahamu Mungu, kunawafanya watu wasome neno la Mungu katika mazingira wanaoishi. Inawezekana jumuiya yetu hatusomi hata neno la Mungu. Jumuiya yetu ilikuwa imejaa masengenyo tu. Huyu akaacha kuja kwenye jumuiya, tukamwona huyu hayuko pamoja nani nasi, na tukamtenga. Inawezekana hataki kuja kwa sababu jumuiya yenu sio jumuiya ile ambayo inapaswa kuwa. Na bahati nzuri jumuiya nyingi zimejengwa na wakina na mama kwa mahudhurio, na wakina mama ni wazuri sana kwa maneno, hasa ile amri ya 8 inayosemaje? Akina mama, tumsifu Yesu Kristo. Amri ya 8 inasemaje? Lakini kwenye jumuiya kiuhalisia inaweza sisi kwa uongo wetu tutawafanya wengine wasije, si ndio jamani? Sasa ukaja jumuiya moja ina mama Tumaini, yeye anakuja kusali. Mwingine anaitwa Mama Shujaa, haji kufanya nini kwenye jumuiya. Sasa Mama Tumaini anakuja kusali, anamkuta Mama Shujaa wamekaa naye benchi moja. Tunamaliza kusali, Mama Tumaini anatoka nje, anaeleza wanajumuiya wenzake, jamani, jana nilienda kusali, nilikaa na Mama Shujaa kiti kimoja. Najua mpaka moyo ulitaka kupasuka. Kwa nini? Nilishangaa sana kumkuta kanisani wakati kwenye jumuiya haji. Yaani niliona misa imekuwa ndefu sana kwa ajili ya Mama Shujaa. Kumbe Mama Shujaa anaweza akawa mzuri kuliko mama nani? Mama Tumaini. Humu wengi ni Mama Tumaini, sio Mama Shujaa. Kumbe tunaomba basi leo tusiwatenge, tuwe na umoja. Historia ya Kanisa Katoliki kabla ya Mtaguso wa Pili, Kanisa Katoliki lilifundisha hivi: nje ya Kanisa Katoliki hakuna wokovu. Si mnanisikia vizuri? Mababa wa kanisa letu wakasema hii hapana, hata nje ya Kanisa Katoliki kuna nani? Kuna wokovu. Si mnanielewa vizuri? Ndio haya sasa masomo ya leo. Somo la kwanza, tusiwazuie kama wanatenda kwa nia njema, wanatenda kwa jina letu, hata kama wako pamoja na sisi, hao ni nani? Ni wenzetu. Na ndiyo maana Yesu anasema asiye kinyume chetu yu upande wetu. Kwa hiyo Kanisa Katoliki likajisaisha. Kumbe ni vizuri kuona na kujirekebisha. Sasa leo tuna madhehebu mengine, wanaona wale wasioenda kwenye yale madhehebu wanahesabika kama ni kafiri. Kumbe na wao wana madhehebu, wanamwabudu Mungu yule yule, lakini katika utofauti. Kumbe leo tunaombwa tupatanishe madhehebu yetu, kile tunachokisema. Kama huyu atasema hivi Msabato, atasema kupendana, Muislamu naye akakazia kupendana, na sisi Wakatoliki tukakazia amri ya nini? Ya mapendo. Wapi sasa tumetengana? Huyu atasali Jumamosi, huyu atasali ataenda masjidi Ijumaa, sisi tutasali Jumapili. Tukawa na ujumbe ule ule. Tumetengana wapi? Tofauti, huyu anasali Jumamosi, huyu anaenda masjidi Ijumaa, na huyu anasali lini? Jumapili. Lakini ni kile kile tunachokifundisha na kukazia. Kumbe leo tunakumbushwa vile vile utofauti wa madhehebu yetu, Lakini kama tuna kitu kimoja tunakifanya kwa pamoja, hicho ni cha wote, tusizuiane. Rais Kagame wa Rwanda amepunguza makanisa mengi sana, zaidi ya 4,000 na kitu. Ameyapunguza hivyo kwa nini? Kwa sababu yalikuwa yanakinzana. Hilo ni moja. Cha pili, makanisa hayo mengi ni kwa ajili ya viongozi kujitajirisha. Tatu, makanisa hayo yanaenda tofauti kabisa hata na zile haki za kibinadamu. Rais Kagame akaweka utaratibu mzuri na anaufuata ili kudhibiti haya makanisa. Kwa mfano, kanisa moja lihubiri kulipiza kisasi, kanisa jingine lihubiri kuhusu nini? Msamaha. Hawa wako pamoja? Hawa wako pamoja? Hapana. Kwa hiyo kumbe leo tunakumbushwa hicho umoja wa makanisa katika kumhubiri Mungu huyu mmoja. Tutofautiane kwa muda, tofautiane kwa staili, lakini ujumbe ule ule, ili uwafikie watu wamfahamu Mwenyezi Mungu, uwafikie watu tuache kutenda mabaya. Kumbe leo tunakumbushwa tena sasa umoja wa makanisa. Kanisa Katoliki huwa tuna wiki ya umoja wa makanisa Januari 17 hadi 25. Huwa ni kwa ajili ya kuombea umoja wa nini? Wa makanisa. Tumhubiri Mungu huyu mmoja. Ndivyo tunavyopaswa kuwa. Vivyo hivyo na kwa serikali ina namna ya kufanya kazi. Taasisi zinazoanzishwa ziendane basi na matakwa ya mipango na majukumu ya serikali. Ndio maana utakuta wakati mwingine serikali inafungia taasisi zingine, utakuta serikali inafungia shule zingine kwa sababu hazitendi kulingana na matakwa ya nini? Ya nchi. Sasa leo tunakumbushwa tofauti wetu zaidi umoja, ujenge zaidi imani moja. Ndugu zangu katika Kristo, kila mmoja, mimi ambaye ninasali, mimi ambaye ninafanya yote yanayoamriwa na kanisa, je, ninawasaidiaje wenzangu ambao hawaji kusali? Nawasaidiaje wenzangu ambao hawaji kukomunika? Nawasaidiaje wenzangu ambao hawashiriki nasi? Kumbe wale tunaoshiriki tuwe taa na muongozo kwa nani? Kwa wengine. Tuache yale mawazo ya Yohani ya kuwazuia, tuache yale mawazo ya kijana ya kuwazuia Eldadi na Medadi. Musa anaomba watu waongezeke kwa sababu ya kueleza ule ujumbe, na huku Yesu anaomba tusiwazuie kwa sababu wanafanya kile ambacho tunakifanya sisi. Tusijenge uadui, tusijenge uhasama, bali sote tushirikiane. Wale ambao tunajiona tunashiriki safi, tujisikie ya kwamba tuna wajibu wa kuwaleta wengine, na sisi ambao tuko safi tutambue ya kwamba usafi wetu tumeuweka sisi na sio vigezo wanavyotumia nani? Mungu. Waswahili anasema kukaa majini sio kufanya nini? Sio kutakata. Sio tunaelewana? Kukaa majini sio kufanya nini? Kutakata. Kwamba mimi nasali sana, nasali sana, tayari naona hata kama nachelewa kuingia mbinguni.
Unabadilisha hata mtembeo, unabadilisha hata sauti. Hivyo ni vigezo vya kwako mwenyewe, sio vigezo anavyotumia nani? Mungu. Kwa hiyo leo tunakumbushwa hayo. Jibu la Yesu kwa Yohana liwe jibu langu ambaye nawazuia wengine wasije kusali na wasema vibaya wenzangu ambao hawashiriki sakramenti mbalimbali, lakini wao wana kiu na wanataka kuja kumwona Yesu. Nijisikie sasa kwamba mimi nitumike kama daraja na nisitumike kama ukuta wa kuzuia wengine. Yohane alitaka kuwa ukuta, Yesu amekuwa daraja. Amesema msiwazuie. Yule kijana aliyemfuata Musa alitaka kukua kama ukuta wa kuzuia wengine, lakini Musa anatumika kama nini? Daraja. Kumbe tuwavushe wengine kupitia karama zetu, kupitia matendo yetu, kupitia kile tunachokifanya, ili waweze kumwelekea Mwenyezi Mungu. Na kingine, leo vile vile tunapaswa kuiombea na vile vile serikali yetu. Kuna mambo mengi yanayotendwa na madhehebu ya dini ambayo kwayo yanaisaidia serikali katika upande wa afya, katika upande wa elimu. Lakini wakati mwingine serikali inakuwa inaona kama inachokozwa, inaonewa. Madhehebu ya dini yanaweza yakawa na kitu kizuri cha kushauri serikali. Hivyo basi hata viongozi wa serikali wasibeze yale yanayotolewa na viongozi wa dini kwa ajili ya ustawi wa Watanzania wote. Mambo yanayoendelea sasa hivi kwa taifa letu, viongozi wa dini tunaombea amani, na serikali basi isikilize viongozi wa dini wanachokitaka kwa ajili ya ustawi wa nini? Wa taifa letu. Tunachotaka haki, amani, upendo vishamiri katika nini? Nchi yetu. Kwa hiyo wakisema hivi, si kwamba wanapingana na serikali na si kwamba hatutaki serikali, bali tunaitaka ijirekebishe tu. Leo tuige lile jibu la Yesu. Serikali wasione tuko kinyume na wao, bali sisi tuko pamoja na nani? Na wao. Viongozi wa dini tuungane, tusali kwa ajili ya kuombea amani katika nchi yetu. Viongozi wa dini tuungane, tusali kwa ajili ya kuombea viongozi wetu, hasa wale wa serikali ambao wanasimamia sheria, waongoze taifa letu vizuri. Tusali kwa ajili ya kumwombea rais wetu aongoze taifa letu vizuri. Watanzania wote tuna nia iliyo njema ya kujenga taifa lililo katika misingi ya amani, umoja, upendo. Kukaa pamoja na kuongea hakutufanyi sisi tutofautiane, bali kunatujengea umoja zaidi. Tumwombe basi Mwenyezi Mungu utofauti wetu usitutenganishe, bali utofauti wetu uonyeshe umoja na kukubali kukosoana na kukosolewa. Yesu amesema wale ambao wanafanya kwa jina langu tusiwazuie. Musa alimwambia yule kijana, tuombee watu wengi wawe manabii, sio kama wewe unavyotaka kuwazuia. Kumbe yule anayetaka kutenda jambo jema asizuiliwe na tusimuone adui. Anakuja kuwa adui tu kama hatendi kilicho chema. Tuombee na madhehebu yetu yote, tumhubiri Mungu huyu mmoja ambaye ni Mungu wa upendo, Mungu wa amani na Mungu wa nini? Wa msamaha. Na vile vile viongozi wa dini madhehebu mengine tutambue vile vile ndani ya kanisa, ndani ya madhehebu yetu mbalimbali, tuhimize moyo wa kufanya kazi. Kuna madhehebu mengine ambayo hatoi kipaumbele na kuhimiza watu wafanye kazi. Sisi Wakatoliki tunasema sala na nini? Sala na nini? Sasa kama kuna kanisa linakuja linawazuia watu Wasifanye kazi, wakesha wanasali. Tutakuwa pamoja nao? Ninyi waumini wenzangu, tutakuwa pamoja nao? Kanisa likwambia kwamba we kesha kanisani, usiende kufanya kazi, kesha tu nasali, yote utapewa kwa ziada. Ni Mungu wa wapi huyo? Mungu mwenyewe hata katika kuumba, japo na nguvu za kimungu, alifanya kazi ya kuumba. Lakini sasa ukisitokee dhehebu la kuzuia watu wasifanye kazi, wanakesha wanasali. Hatukatai kusali, kuwe na muda wa kusali na muda wa kufanya nini? Kazi. Kila jambo lina nini? Wakati wake. Sasa kukiwepo na dhehebu kama hilo, utufikiri sisi wa Katoliki tutakuunga mkono? Hatukuungi nini? Mkono. Tukiwepo na dhehebu jingine linawaambia wakina mama kwamba waume wenu wote ni wadhambi, msiwasogelee. Nini sakramenti ya ndoa? Je, tutaungana nao? Tumsifu Yesu Kristo. Ninyi akina mama ndio mnapenda madhehebu kama hayo. Je, tuungane nao? Hapana. Ndivyo sasa leo tunakumbushwa. Tunakuwa na wale ambao tunaendana nao. Tunakuwa na serikali ambayo inaruhusu utoaji wa mimba. Utoaji wa mimba si ni kuua? Tuungane nao? Mimi nauliza, tuungane? Hii wala sio wenzetu. Sisi ni kutetea uhai wa nani? Wa mwanadamu. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu basi leo atujalie tuheshimiane katika utofauti wetu, tufanye kazi kwa pamoja kwa lengo moja kwa njia mbali mbali. Dini tuna namna yetu ya kufanya kazi, serikali na namna yake ya kufanya nini? Kazi. Lakini kwa pamoja ni kutafuta ustawi wa raia wake. Serikali inasema wananchi, kanisa linasema nini? Waamini. Lakini chote tunachotaka kukijenga ni kuona huyu mwananchi, kuona huyu muumini anaishi maisha mazuri yaliyojaa upendo, yaliyojaa kumcha Mungu, yaliyojaa heshima kwa kila mmoja. Ndugu zangu, tumuombe basi Mwenyezi Mungu atujalie kuona kizuri kwa mwingine, hata kama hauko pamoja nasi, hata kama hatuambatani naye, lakini anachokitenda kinaendana na matakwa ya nani? Ya Mungu. Na mwisho tusali na kuwaombea wengine ambao wamekata tamaa. Huenda kutokana na matendo yetu tumewafanya wakate tamaa, wasimjue Mungu, wasije kwenye jumuiya, wasisali, tukifikiria kwamba hawako pamoja nasi, kumbe wao wanawezekana wako sahihi kuliko sisi tulivyo nini sahihi. Mungu atusamehe na atuimarishe katika utofauti wetu wenye lengo la kumweleza Mungu huyu mmoja katika njia tofauti tofauti. Yesu alisema, asiye kinyume chetu yu pamoja nasi. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kristo tumaini letu, niwape pole kwa sababu ya mvua iliyotokea na kuchelewa kwetu kuendelea na misa ya kawaida. Lakini nasema tena, mvua ni nini? Ni baraka. Tumuombe Mwenyezi Mungu azidi kutupa mvua ili tuweze kufanya kazi vizuri na tuje kumsifu Mungu kutokana na kile tunachokipata, tumrudishie yeye kama shukurani. Tusimame sasa tukiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu mmoja.
Uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina.
Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Tunakushukuru Mungu kwa neema na nguvu unazotujalia. Tunaomba utukumbushe zaidi kuyashika maagizo yako, ndiyo dira ya msingi kwa maisha ya kiroho. Ee Bwana. Uwaongoze viongozi wa kanisa lako, yaani Baba Mtakatifu, makardinali, maaskofu, mapadri, watawa na walei wote, ili waweze kuchochea karama mbalimbali na utume ndani ya kanisa na jumuiya zote za Kikristo. Ee Bwana. Utusaidie Ee Yesu kujua karama zetu ili ikuweze kutenda matendo yanayompendeza Mungu, hasa ukarimu, upendo na wema ndani ya kanisa na watu wote wanaotaka msaada kutoka kwetu. Ee Bwana. Tunaomba Ee Yesu Mwokozi wetu wa dunia, uwakumbushe watawala wa nchi yetu na dunia nzima wajibu wao wa kuongoza nchi zao kwa kutenda haki na kudumisha amani ya kweli kwa watu wote. Ee Bwana. Utusaidie Yesu kuishi vizuri na madhehebu mengine yanayokukiri na kukuamini kuwa wewe ni Mwokozi wetu. Pia tunakusihi Ee Mungu, uzipokee roho za waumini wote waliomo toharani, wapumzike kwa amani. Ee Bwana.
Mungu uliyekimbiliwa na Mungu yetu, pia asiye wema wote usikilize sala za kanisa lako, ujalie hayo tunaomba kwa imani tuyapate kweli, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Bwana apokee kwa sifa na utukufu wa jina, na pia kwa manufaa yetu sisi na manufaa ya kanisa lako lote takatifu. Ee Mungu mwenye huruma, ukubali dhabihu yetu ikupendeze, nayo itufungulie chemichemi ya baraka zote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Ndani yako tunaishi, tunajimudu na kuwa na uhai wetu.
Na tukiwa katika mwili, sisi tunaonja kila siku matokeo ya wema wako, bali pia tunayo tayari amana ya uzima wa milele. Kwa vile tunayo malimbuko ya Roho yule ambaye kwa njia yake alimfufua Yesu katika wafu, tunatumaini kwamba fumbo la Pasaka liwe kwetu heri ya milele. Kwa hiyo sisi nasi pamoja na malaika wote tunakusifu tukiimba kwa shangwe na furaha. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote. Tunakuomba vitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. E Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia.
Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuka kanisa lako ulionea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Renatus Nkwande na makleli wote. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, we Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Falme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawaachia, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani ya Kristo. Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kushiriki karamu ya mwana-kondoo. Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini neno tu na roho yangu itapona. Damu ya Kristo tupate uzima wa milele. Mwili wa Kristo, mwili wa Kristo.
Kristo, mwili wa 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 Kristo, Sakramenti ya mbinguni tufanye wapya rohoni na mwilini, ili tuwe warithi pamoja naye katika utukufu wake yeye, ambaye tunashiriki mateso yake na kukitangaza mauti yake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Kila siku utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV.